Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumetembelea mradi wa center, eneo la wanafunzi au Student Center. Student Center hii kwa kweli ni jambo ambalo ni la tofauti. Inawezekana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ukongwe wake unajaribu kujiweka kwenye nafasi ya kuongoza vyuo vingine kwa kuwa na vitu vya tofauti na vitu vizuri. Tunawapongeza sana waliobuni, waliokuja na wazo hili, lakini tunampongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuridhia na kuongeza fedha. Hili tumeelezwa kwamba walianza kuchangia alumnus wale waliohitimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Imeambiwa kina Rais Museveni na wengine ambao walipita Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na mimi pia nimepita hapa. Kwa hiyo sisi wote tumechangia zaidi ya bilioni 4.4 ambayo imeweza kuanza ujenzi wa jengo hili, jengo ambalo kwa kweli litakuja kuwa kivutio kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na nje ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Tumekuja kwenye hii Student Center ambayo kama alivyokwisha eleza mheshimiwa mwenyekiti wa kamati, ujenzi huu ulianza toka mwaka 2016 kwa wale alumna kuchangia kwenye concept hii au kwenye wazo hili ambao zaidi ya bilioni 4.4 ziliweza kuchangwa, na katika awamu ya kwanza tuliweza kujenga eneo la frame au tunasema mifupa ya jengo. Katika vyuo vyetu vyote hapa Tanzania zaidi ya vyuo 50 hatuna jengo la mfano kama huu. Kwa hiyo litakuwa na manufaa makubwa na tija kubwa, sio tu kwa wanafunzi bali tu kwa chuo, lakini na jamii nzima kwa ujumla, ambayo inaweza kaja hapa kwa ajili ya makongamano, mikutano na shughuli mbalimbali za kijamii zinaweza zikafanyika kwenye eneo hili. Kwa hiyo tuwashukuru na tuwapongeze sana.